Habari ambazo zinasambaa sasa ni tuhuma za Benjamin Netanyahu kutaka kiongozi wa Iran Ali Khamenei auliwe, akiamini kwamba hii ndio itakuwa suluhisho la matatizo yao. Lakini pia habari zinasambaa zinasema kwamba Trump amekataa mpango huo. Kwa hiyo swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, Israel wanaweza wakamuua kiongozi wa ngazi ya juu kiasi hicho wa Iran? Na wakifanikiwa kumuua, je, ni kweli matatizo yao yatakwenda kuisha dhidi yao na Iran? Hiki ni kitu ninachokwenda kukuchambua leo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata hizi video ninazorusha kila siku. Lakini pia hii ni Rachel Robin Online TV na mimi jina langu ninaitwa Rachel Robin. Kwa muda mrefu mataifa ya wazungu yamekuwa yakicontrol nchi za Afrika na Amerika ya Kusini. Wamekuwa wakihakikisha kwamba wanaweka uongozi ambao wanautaka. Endapo viongozi wetu wataingia ambao hawana maslahi yao, wengi tulikuwa tukishuhudiwa wakipinduliwa, wakiuliwa au wakiwekewa ugumu katika kuendesha serikali zao. Sasa nafikiri Israel, kwa kuwa wale wazungu ni washirika wake wa magharibi, nafikiri Israel naye hii ndio staili ambayo anaenda nayo. Nafikiri Israel naye pia anaamini kabisa kwamba akifanya kile ambacho wazungu wa magharibi wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu Afrika, pia na kule Mashariki ya Kati, itafanya kazi. Lakini kwa bahati mbaya inaonekana haifanyi kazi. Na siongei maneno tu, bali nakwenda kukupa ushahidi wa kwa nini hii mbinu imeshindikana kufanya kazi Mashariki ya Kati, japo kwa Afrika na Amerika ya Kusini iliwezekana kwa wazungu. Pale Mashariki ya Kati, Iran kuna makundi mbalimbali ambao wanaya control. Na moja ya makundi hayo ni kundi la Ansarallah, kundi la wanaharakati wa Houthi au tunawaitaga wa Houthi. Hili kundi liko Yemen. Wana control eneo ambalo liko katika karibu na Bahari Nyekundu au liko katika Bahari Nyekundu, lakini pia liko katika kivuko kinaitwa Bab al-Mandeb. Meli zote za biashara zinapita katika hiko kivuko. Wakikifunga meli hakuna itakayopita. Sasa basi, hiki kikundi kwa kuwa kiko katika eneo la kimkakati la kibiashara kama hilo niliowaambieni, maana yake ni kwamba ni kundi muhimu sana kwa Iran. Hiki kikundi mwanzilishi wake alikuwa anaitwa Hussein al-Houthi. Hussein al-Houthi aliuliwa mwaka 2004. Je, alipouliwa kundi hili la wanaharakati wa Houthi lilikufa? Hapana. Hussein al-Houthi alipouliwa, Wahouthi ndo wamezidi kupata nguvu badala ya kundi kufa. Matokeo yake leo hii Wahouthi wamepigana na Wamarekani kuanzia mwaka 2023 mpaka huu mwaka 2025, na Wamarekani wameshindwa kuwamaliza, na Wamarekani wameshindwa kuwafanya waache kupiga meli kule katika Bahari Nyekundu, na badala yake Trump akaona wanapoteza pesa nyingi sana kupambana nao, wameingia katika makubaliano ya kusitisha vita wote wawili. Trump akamwambia okay, hatuwezi tena kupambana na nyie kwa sababu tunatumia gharama nyingi sana kupambana na nyie, basi tuingieni mkataba, sisi hatutawapiga, basi na nyie tunaombeni msitupige. Kwa wameingia huo mkataba kwamba msipige meli zetu za biashara, acheni zipite na sisi hatutawashambulia tena. Umeona? Kwa hiyo hiki ndo kikundi ambacho mwanzilishi wake aliuliwa kuanzia mwaka 2004 na sasa kina nguvu kiasi hiko. Ninaposema Marekani walienda kukipiga, haimaanishi kwamba aliingia Marekani mwenyewe. Marekani alibeba washirika wake. Marekani kwanza alitoa tangazo kabisa la kukusanya washirika wake ili waende. Mtu wa uhakika aliyokuwa naye Mwingereza. Kwa hiyo niambie, kakaa Marekani na Mwingereza na Israeli kwa miaka sasa hivi nafikiri ni mmoja na nusu au fikiria kuanzia mwaka 2023 mpaka huu mwaka 2025. Kwa hiyo sasa nafikiri miaka miwili hivi au mmoja na nusu. Wameshindwa kuwamaliza Wahouthi, wameshindwa kuwafanya Wahouthi waache kupiga meli, na mwisho wa siku Marekani kakaa naye katika meza ya mazungumzo. Kuua viongozi maana yake ni kwamba hakufanyi kundi life. Kundi lingine la muhimu sana kwa Iran ni kundi la Hezbollah. Iran wanataka kucontrol serikali, amini kuicontrol Lebanon kupitia hili kundi. Wameshaingia kupitia hili kundi, wameshaingia mpaka katika serikali, kwa sababu hili kundi liko mpaka ndani ya serikali ya Lebanon. Sasa hili kundi kama nilivyosema ni kundi la muhimu sana. Mwanzilishi wa Hezbollah alikuwa anaitwa Abbas al-Musawi.
Abbas al-Musawi aliuliwa mwaka 1992. Pamoja na kuuliwa, Hezbollah ndo wamezidi kuwa na nguvu, wakachagua kiongozi mwingine, na kila kiongozi akiuliwa wanachagua mwingine. Kundi limezidi kuwa na nguvu kiasi kwamba hawa watu kiongozi wao aliuliwa mwaka 92. Kufika mwaka 2006 Hezbollah iliingia katika vita na Israel, ambapo Hezbollah katika hiyo vita waliwashinda Israel katika vita ya ardhini kiasi cha wakafanikiwa kukomboa maeneo yao, kitu ambacho nchi za Waarabu zilikuwa zikipigana na Israel zinashindwa kukomboa maeneo yao, lakini Hezbollah waliweza. Mwanzilishi wao aliuliwa mwaka 1992. Sasa hivi Hezbollah walikuwa wanapigana na Israel kuanzia mwaka 2023. Wameendelea kupigana kiasi kwamba mpaka Marekani wakaona wawaambie Umoja wa Mataifa wawakalishe chini Israel na Hezbollah ili waweke silaha chini. Mwaka jana Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani na serikali ya Lebanon wakawaita Israel na Hezbollah wakawakalisha chini kwa ajili ya kukubali mpango mzima wa kuweka silaha chini, na wote wakasaini wakakubali. Ndio maana husikii kule Lebanon ya Kusini Israel wakipigana tena na Hezbollah, sio kwa sababu Hezbollah wamemalizwa, bali ni kwa sababu Hezbollah na Israel wote walisaini huo mkataba mwaka 2024, mwaka jana, wa ceasefire. Umoja wa Mataifa na Wamarekani na Hezbollah, na Hezbollah wakakubali wakasema okay, basi kila kitu tunamwachia nani? Jeshi la serikali. Unaona? Kwa maana hiyo tunaona kabisa kwamba Israel walishindwa kuwamaliza Hezbollah kijeshi mpaka Marekani na Umoja wa Mataifa wakaingilia kuwaweka chini katika meza ya mazungumzo, wakati lile ni kundi tu, na tena kundi ambalo walimuua mwanzilishi wake kuanzia mwaka 92. Tunaenda kwenye kundi la Hamas, kundi linalofadhiliwa na Iran. Mwanzilishi wake alikuwa anaitwa Ahmed Yassin. Ahmed Yassin aliuliwa mwaka 2004. Je, Hamas imemalizwa? Hapana. Hamas ina nguvu kuliko ile nguvu ambayo walikuwa nayo kipindi mwanzilishi wao Ahmed Yassin akiwa hai. Sasa hivi Hamas wana nguvu kiasi kwamba mwaka 2023 walienda katika mipaka ya Israel, wakacheza na teknolojia za mipakani Israel zikazimwa, wakaingia ndani ya Israel na kuteka Waisraeli mateka ambao mpaka leo wako mikononi mwao, na kwa miaka mitatu, kuanzia mwaka 2023 mpaka leo Israel wameshindwa kukomboa wale mateka kijeshi, pamoja na kwamba wameingiza wanajeshi maelfu na maelfu na majasusi ndani ya Gaza, lakini wameshindwa kukomboa wale mateka mikononi mwa Hamas, kikundi ambacho kiko ndani ya Gaza, na Gaza Israel ndio wana control mipaka yote ya Gaza, anga ya Gaza, maji ya Gaza, lakini wameshindwa kukomboa wale mateka. Hili ni kundi ambalo mwanzilishi wao Israel walimuua kuanzia mwaka 2004. Kwa hiyo kumuua mwanzilishi wa kundi au kiongozi hakujaweza kufanya kwamba akaweza kutimiza azma yake ya kuyamaliza haya makundi. Kwa hiyo kama haya makundi ambayo yanafadhiliwa na Iran, Israel pamoja na kuua waanzilishi wake na makamanda wao wa jeshi na kila kitu, bado haya makundi yana nguvu kiasi kwamba Israel anashindwa hata kukomboa mateka mikononi mwa Hamas mpaka Hamas awaachie mwenyewe. Je, ukimuua Ayatollah Khamenei, kiongozi mwenyewe wa Iran, utaimaliza Iran nguvu? Kwanza kabisa watu wasichokifahamu, Ayatollah Khamenei sasa hivi ana miaka kama 80 na tayari wao wenyewe wa Iran ndani ya serikali yao wameshatafuta taarifa huwa zinasema wameshatafuta mrithi tayari, kwamba wanajua akifa, kutokana na tayari kashakuwa mtu mzima, akifa wakati wowote atakayeshika nafasi yake ni fulani, tayari wanajua. Umeona, kutokana na umri wake. Kwa hiyo tayari mrithi wao ndani ya serikali ya Israel, amini ya Iran, tayari wanajua, kwa sababu hata hivyo tetesi zilishakuwa zikiongelewa sana kwamba pengine fulani watakuwa mrithi wa Ayatollah, pengine fulani. Kwa hiyo akifa atachaguliwa mwingine, kwa sababu hata kabla yake kulikuwa kuna Ayatollah mwingine aliyekuwa anaitwa Ayatollah Khomeini ambaye alipokufa mwaka 89 ndo akaingia huyu Ayatollah Ali Khamenei. Kwa hiyo hata wakimuua, system tayari imeshapangwa pale, ataingia Ayatollah mwingine, na pengine huyu atakayeingia anaweza akawa ndo mafujo kuliko huyu aliyoko kutokana na utu uzima. Kwa huyu anaweza akaingia akawa ndo hana huruma, akawa ndo yani huyu anaweza akaingia mtu ambaye akasema sasa tunatengeneza silaha ya nyuklia. Umeona? Kwa hiyo kuua kiongozi pale Mashariki ya Kati, hawa viongozi hakujamsaidia Israel kuyamaliza makundi. Kwa hiyo hakutamsaidia pia kuimaliza Iran, kwa sababu tayari Iran wameshatengeneza system yao nzima. Akifa huyu anashika huyu, akifa huyu anashika huyu.